By the Lord.
Amen.
Kuinuliwa kwangu mimi kwa ajili ya Bwana.
Brother, the day you will start supporting the missionary work.
Wakati siku utakapoanza kuunga mkono kusaidia, unachukua pesa zako, mali yako,
You take your investment to invest so that others can receive this news.
kuegeza ili kwamba wengine waweze kupokea huu ujumbe.
I'm happy some brothers here have understood.
Ninafurahia wandugu wengine hapa wameona.
Last time a brother here was telling me we go to Meru. Who is this brother?
Kuna ndugu hapa alikuwa ananiambia tu, ndugu Mutami, asema mimi
Yeah, Brother Mutami. He said, me, I want to invest. I want to take you to Meru.
nataka kukuchukua Meru kwa sababu baba yangu
Because my father, my family, everyone they need to hear this.
wanahitaji kusikia hii.
Say amen.
Amen.
The time of opening the door.
Amen.
Wakati wa mlango uliowekwa wazi.
Amen.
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 Let's take another one in Colossians chapter 4.
Tuchukue ingine katika Wakolosai.
Colossians chapter 4. I'm not going to be long because I want to stop here.
Wakolosai, sitaendelea sana maana nataka kusimamia hapa.
The time is gone.
Muda umeenda.
I think we have some things to pray for here.
Tunao mambo ya kuombea hapa.
We have my son that has to be dedicated.
Tunaye mwanangu ambaye anataka
And also we have a couple here, we have to pray for them.
na tuna familia hapa nataka kuombea.
So we need to go a little bit fast.
Sasa inabidi tuende kwa haraka.
Colossians chapter 4.
Wakolosai mlango wa 4,
We are going to start reading from verse 1.
tuanza kusoma aya ya kwanza.
Masters, give your bondservant what is just and fair, knowing that you also have a master in heaven. Everybody say amen.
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 Ninyi wakuu, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna mkuu wenu mbinguni.
Amen.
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 So don't think because you are a boss,
Sasa usifikirie kwa sababu wewe ni mwajiri,
you can deal with the people you have employed anyhow.
sasa unaweza kuwafanyia vyovyote unavyotaka
Amen. Amen.
Because if they complain, he says now, you also, you have a boss in heaven.
waajiriwa wako. Manake akilalamika, wewe pia unaye mwajiri,
And this boss defends the rights of those who are under you.
na huyu mkuu wako anatetea sana maslahi ya wale ambao wako chini yako.
Continue earnestly in prayer.
Dumuni sana katika kuomba.
There are even brothers here who don't pray.
Kuna wandugu hapa na dada hata
And sisters here who don't pray. They only pray maybe when they want to sleep.
wanaomba labda wakitaka kwenda kulala ama labda wakiamka.
Or maybe when they wake up. But the scripture is talking to us here about earnestly praying.
Lakini maandiko yanazungumza hapa kuhusu maombi.
During the day, you can also take a time.
Kwa siku pia unaweza chukua katikati ya siku.
During the day, you say, I pause now this work.
Nasema sasa hii kazi nataka kuomba.
I want to pray. I want to speak to Yahweh.
Nataka kuongea na Yahweh.
It's something we can do.
Ni kitu
Amen.
Amen.
tunaweza fanya, jambo tunaweza fanya.
Amen.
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 So, if you don't have this habit of praying,
Sasa kama hauna hii tabia ya kuomba, kuna kitu si sawa na wewe.
something is wrong with you. You wake up, you just start the day without even thinking that God exists.
Unaamka, unaanza tu siku,
No.
hata pasipo kufikiria Mungu yupo.
You cannot even thank him for giving you the breath.
Hata huwezi kumshukuru hata kukupatia pumzi.
No, you are busy with your business.
Wewe una haraka sana na biashara.
No, I have to be at the airport.
Lazima nikue uwanja, lazima nikutane na huyu.
I have to be meeting this friend. I mean, if he decides you not going there, you will just reach a place where accident, you sleep. Sleep finish.
Kama atasema hutaenda, utafika tu mahali ajali umelala.
Amen.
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 If you don't have this habit, you must have it now.
Kama huna hii tabia lazima uwe nayo sasa.
Amen.
Amen.
Continue earnestly in prayer,
Dumuni sana katika kuomba.
being vigilant in it with thanksgiving. Vigilant in prayers.
Mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Kukesha.
Yeshua, who was God,
Yeshua ambaye alikuwa Mungu,
everything is possible with him.
kila kitu kilikuwa kinawezekana kwake,
Amen.
But he was praying.
lakini alikuwa kwa maombi.
And when he was praying, it was not in the morning or in the evening, during the day.
Na wakati alikuwa anaomba haikuwa asubuhi ama jioni, ni katika siku.
Amen.
There are many things we can change when we pray.
Kuna vitu mingi tunaweza kubadilisha tunapoomba.
Amen.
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 As I advise sisters,
Vile navyo washauri akina dada, sana sana wale ambao wameolewa,
especially married women, don't go That you see the child is having something wrong.
Usiende wakati una mtoto ako na jambo
The first thing that comes in your mind,
ya kwanza inayokuja kwa mawazo yako, madawa.
medication. Then you are not a believer.
Basi haujaamini.
The brother here, you are called.
Ndugu hapa umepigiwa simu, mtoto hajisikii vizuri.
Oh, the child is sick. The first thing you think, medical cover.
Ya kwanza ya kufikiria, ile
You are not a believer.
wewe bado hujaamini.
The first thing that you must do when you are informed about anything or any unwanted situation, stop, pray first.
Ya kwanza inafaa uchukue kabla ya kila kitu chochote ufikirie, ya kwanza
Amen. Amen.
And here the Bible says, make sure
ni maombi. Na maandiko yanasema hapa, hakikisha
you be vigilant in it.
ukwe wa kukesha kwa ajili ya hiyo.
Amen.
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 Yes.
Ndio.
There was a sister whose child was bewitched in Kinshasa.
Kuna dada mmoja mtoto wake alikuwa amerogwa.
I believe I've told you this story.
Naamini niwaambia hii habari.
The child was posed in his life. Posed.
Mtoto alikuwa amewekwa kwa maisha yake.
So where they posed him, it was 1 year
Kule walikuwa wamemweka. Kwa mmoja hapa.
after being posed.
Baada akishawekwa,
The child was still thinking about last year.
mtoto alikuwa bado anafikiria kuhusu mwaka uliopita.
The child became a liar,
Mtoto akaanza kuwa muongo, mwizi,
a thief, stealing things,
kuiba vitu,
loving now dirty things on TV,
kupenda mambo machafu kwa television, kuwa mchafu.
being dirty. The mother was starting crying now.
Mama alianza tu kulia.
What is happening to my child?
Nini imefanyika na mtoto wangu?
He was going to the neighbors, he steals. I think I've told you this story.
Alikuwa anaenda kwa majirani anaiba.
Stealing a phone.
Kuiba simu.
The mother until says, now I need to talk to my son.
Mama mpaka akasema sasa inabidi niongee na mwanangu.
He called the son in the room
Alimuita mwanae chumba chake akamuuliza, mimi ni mama,
and said to the son, I am your mother. And what you are doing now is not right.
kile unafanya sasa sio sawa.
You have stolen somebody's phone.
Umeiba simu ya mtu.
So, Mama, I did not steal the phone.
Mama, sikuiba simu.
So, but now, me, I'm your mother.
Lakini sasa mimi ni mama, nimekusamehe.
I have forgiven you. But I want to pray for you.
Lakini nataka nikuombee.
Listen here.
Sikiza hapa.
A woman, a lady with faith.
Mwanamke akiwa na imani.
How are you training your daughters, your sons? How are you training them?
Unafundishaje binti zako na wanao?
Then the mother took the child in her hand,
Mama akachukua mtoto akamombea.
prayed for her. Within a second,
Yaani kwa nukta tu ya sekunde, roho
the spirit that made her being posed for 1 year
ambaye alikuwa amemweka, yani kumsimamisha kwa mwaka mmoja, ikaondoka.
departed. According to which scripture?
Kulingana na andiko gani?
The fervent prayer of faith is, you don't know,
It's
Haujui.
is availeth much.
Availeth much.
Yahweh bless you.
Inasikika haraka. Yawe akubariki.
Whether you are a man or a woman,
Uwe mume ama mke,
you have a situation, think Yahweh first.
unayo hali, fikiria Mungu kwanza.
Amen.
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 Even before picking a call to call me,
Hata kabla kuchukua simu yako kunipigia,
you first kneel down.
wewe kwanza piga magoti.
Yourself.
Wewe peke yako omba.
Pray.
Amen.
Because you are here, Colossians.
Sababu tuko hapa kwa Wakolosai.
Hallelujah.
Let's go to James.
Wacha tuende kwa Yakobo.
James chapter 5 verse 16.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yes. Gather the children, you pray.
Kusanya watoto, mnaomba.
Now check here.
Sasa
James chapter 5.
Yakobo mlango wa 5.
You are there? Somebody can read.
Mtu anaweza soma
Verse 13.
aya ya 13.
Somebody.
Mtu
Yes.
Is anyone among you suffering? Let him pray.
Say amen.
Amen.
Is there anyone here? Kindly sit down, brother. Is there anyone here suffering?
Kunaye anayeteswa hapa?
Who is suffering here? Raise up your hand.
Nani anateseka?
Okay, the sufferings depends. Huh?
Eh.
Inategemea kiwango gani.
Yeah, maybe your suffering is not my suffering.
Mm.
Labda kuteseka kwako sio kwangu.
Are you getting this one?
Yes.
Naipata hii.
So you are suffering, maybe you have a habit of doing something wrong. You want it to go, but it does not go. You are suffering.
Kuteseka kwako labda unalo jambo nataka liondokee.
Another one is suffering because he does not have money.
Mwingine anateseka kwa sababu hana pesa.
Another one is suffering because his wife is not submissive.
Mwingine anateseka kwa sababu labda mke wake hanyenyekei.
Another one is suffering because he cheats too much.
Mwingine anateseka kwa sababu anadanganya sana.
Another one is suffering because the children are not well up.
Mwingine anateseka kwa sababu labda watoto wake.
So your suffering is not my suffering.
Sasa mateseko yako si yangu.
Your brother's suffering may not be your suffering.
Mateso ya ndugu yako si iwe.
Now let me ask again.
Wacha.
Is there anyone here who is suffering?
Sasa kunaye hapa anateseka.
Now I see even those who did not raise up their hand, they are raising.
Sasa naona hata wala hawakuinua mkono.
Elohim says, speak in tongues.
Elohimu yuasema hapana. Ongea kwa nena kwa lugha.
They are not saying when you are suffering, speak in tongues. No.
Hawajasema unapoteseka ongea kwa lugha, kwa ndimi.
If anyone suffers, let him talk to his brother.
Kama kuna yule anateseka aongee na ndugu yake.
Ah, no.
Is that what is written?
Hiyo ndio imeandikwa.
Uh-uh. Is anyone among you suffering?
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Let him fast.
wacha na afunge.
Mm.
Oh, it's not that.
Mm.
Sio hiyo.
If anyone among you is suffering,
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya
Let him pray.
let him pray.
Amen.
na aombe.
Everybody say amen.
Amen.
Amen. Oh, biashara iendeke tena mzuri bro.
Yeah, the business is no, sasa omba.
No. Pray.
Amen.
Maybe you do not pay the tithe. And Elohim is attacking you.
Labda hukulipa na Elohimu anakuchapa.
There is not... When God becomes your enemy,
Wakati Mungu anafanyika adui wako,
who are you going to pray to?
sasa unaenda kuomba nani?
Because you are praying to someone who's against you.
Sasa unaomba mtu ambaye ako kinyume na wewe,
Those who don't pay the tithe are cursed.
ambao hawalipi fungu la kumi wamelaaniwa.
It might be one good 1 month, 2 months, 3 months, 5 months, maybe 1 year.
Hata mwaka mmoja.
Elohim knows your works.
Elohimu anajua matendo.
We said it, isn't it?
Alisema,
We say it, isn't it?
tulisema atakukujia.
He will come after you. My son, you okay?
Mwanangu, uko sawa?
He says,
Anasema
is anyone cheerful?
ana moyo wa kuchangamka.
Huh?
Ha?
Is there anyone who's happy?
Kuna yule ambaye ana furaha.
Do you have people who are happy here?
Tunao watu wako na furaha hapa, wanachangamka.
Let him sing psalms.
Na aimbe zaburi.
You are happy? No, you go to the bars to hear Ndombolo.
Umechangamka? Wewe unaenda huko kusikia
Satan is on you.
shetani yako juu yako.
So brother, we are happy.
Ndugu, najua siku hizi sasa
Especially what happened these days. We are happy. You know, you go and finish 20 bottles of beer.
wewe unaenda unamaliza chupa 20 za pombe.
When you are happy, start also singing.
Wakati unachangamka, anza kuimba.
Amazing grace. You call your children, you pray. No, that is not your business. You are happy? Ha.
Wewe unachangamka.
My friend, where are you?
Rafiki yangu uko wapi?
Oh, happy.
Uko wapi?
When you are happy, why can't you be happy with Yahweh first? With God first?
Amen.
Mbona usichangamke na Yahweh kwanza?
Hallelujah.
Yeah.
No, for you it's different.
Wewe kwako ni tofauti.
You made a business, you got something here.
Fanya biashara umepata kitu hapa.
You are not easy anymore.
Sasa hujatulia tena.
You are not easy anymore.
Hautulii tena.
You see everyone small people like this.
Naona wengine vitu vidogo sana chini.
Amen.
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 Amen. He says,
Anasema
is there anyone among you sick?
kunaye mgonjwa miongoni mwenu,
Let him call the elders of the church.
na aite wazee wa kanisa.
Amen.
Say amen.
Amen.
No.
Maybe I did not read properly the first time. Eh?
Labda sikuisoma vizuri.
Is there anyone among you sick?
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Let him call the medical insurance.
Mm.
wacha na waite bima ya matibabu.
Because when you have medical insurance, I told you here before.
Manake wakati unayo bima ya matibabu nilikwambia sasa kila kitu kimelipwa, iko sawa.
So it has been paid, everything's okay. You don't think about God anymore.
Hata ufikiri Mungu tena.
Yeah, someone is sick.
Mtu wako mgonjwa, nipatie ile tuende hospitali.
Get me the card. We go to the hospital. I was talking to a Jew yesterday.
Nilikuwa namzungumzia Myahudi mwingine jana.
A very fake Jew.
Myahudi ambaye lakini mwana wa Abrahamu, lakini yule fake
But son of Abraham. But very fake. He was telling me,
alikuwa ananiambia,
I believe what I see.
mimi naamini kile naona, kama sioni siamini.
If I don't see, I don't believe. Then I was, now I know they cannot believe the gospel.
Ninajua hawawezi kuamini.
And he proved it in front of us
Na alidhihirisha mbele yetu
that he cannot believe the gospel at all.
hawezi kuamini injili kabisa.
Then I told him, there are things science cannot do.
Akamwambia kuna vitu sayansi huwezi kufanya.
Science, money, they have a limit.
Sayansi, pesa zina viwango zao.
When you reach a place where every doctor in the country,
Wakati unafika kipimo ambacho kila daktari,
every specialist for that matter,
kila mhudumu yeyote
abandon your sickness,
anaachana na magonjwa yako,
money cannot help you.
pesa huwezi kukusaidia.
Then he told me, no, with the money, I can buy now a ticket.
Akaniambia hapana, na pesa naweza nunua ile tiketi ya ndege, ninaenda Switzerland
I fly to Switzerland, and there I will be treated.
na hapo nitatibiwa.
Then I asked him, how many people you know they've gone to Switzerland and they came back in the box?
Nikamuuliza, wangapi watu nawajua wamefika Switzerland na wanarudi wakiwa ndani ya jeneza?
Now he kept quiet, discipline.
Akanyamaza. Sasa akamwambia,
Then I tell him, Elohim Yahweh, God of your father Abraham,
sasa Elohim Yawe, Mungu wa baba yenu Abraham, ni yeye aliyesema
is the one who said, I am the one who can heal you.
ni mimi naweza nikakuponya.
Amen.
When the doctors with every knowledge they have, and you with all your money you have, if science and money could help people, then all the rich people in the world could not die.
Wakati madaktari na hii teknolojia yote na pesa zako zote unazo wewe, kama sayansi na pesa zingefanya, sasa watu wote matajiri duniani wangekufa.
Mm.
Is it true?
True.
So when we die, there's no rich death and poor death.
Sasa
Death is death.
Yes.
wakati tunakufa hakuna tajiri, kifo na kifo ni maskini.
And when you are not believing, you meet yourself in a place of torment. Rich, poor, you meet there, face to face.
Ana kwa ana mnaonana.
So you were having how many houses there?
Sasa wewe ulikuwa na nyumba ngapi hapo?
Now I was having the whole Kenya.
Nilikuwa na Kenya yote.
Me, I did not even have one place.
Mimi hapa hata sikukuwa na siku.
So, same price. Eh?
Sasa ya
We are suffering. Eh?
Amen.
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 Is there anyone who's cheerful? Let him sing psalms.
Nani miongoni mwenu kuchangamka na aimbe zaburi?
Amen.
Don't be like when you are happy, then you say, no, I put the music here. You know, put the music.
Mimi naweka nyimbo hapa.
And the music you are putting
Na zile nyimbo naweka
does not even reflect God in anything. And He's the one who blessed you.
hata haimdhihirishi Mungu vyovyote vile, na ni yeye amekubariki.
Where you see dirty women dancing,
Unaona wanawake wachafu
and you see also a brother here, he's singing that song.
na unaona ndugu hapa anaimba
Or he's in the bus, he's going.
ama kwa
Then you touch, brother, what are you doing? Oh, no.
ndugu unafanya nini?
Amazing. Your experience of new birth, you must check it again.
Wewe experience yako na uzao wako upya lazima uchunguze.
If up to now you still love the music of this world, the secular music, you are not born again yet.
Kama mpaka sasa unapenda hizi nyimbo, bado wewe hujazaliwa.
If until now soccer is yours,
Mpaka sasa mpira, mchezo wa
rugby is yours, volleyball is yours, all these things that attract the world are yours.
hiyo michezo ya mpira ni vikapu. Hizi vitu zote zinavutia ulimwengu ni vyako.
Take it from me.
Chukua kutoka kwangu.
Elohim has not yet done saving you.
Elohim bado hajakuokoa.
Then he says,
Anasema
If someone is sick, let him call the elders of the church
Yule ambaye hajiwezi na awaite wazee
and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
na wamuombee, mweka mafuta kwa jina la Bwana.
Are you tired? Then read like me. And listen here, that's where I was leading you.
Hapo ndio nilikuwa nakuongoza.
The prayer of faith.
Maombi ya imani.
Don't just pray because you see like, hey, no.
Usiombe tu manake unasema.
The moment the trial is real,
Wakati majaribio ni hakika,
the prayer becomes very sincere.
maombi yanafanyika ya ukweli.
Amen. Amen.
The prayer of faith will save the sick,
Na maombi ya ukweli
and the Lord will raise him up.
na kule kuomba kwa imani kutamuokoa
Amen.
And if he has committed sin, he will be forgiven.
mgonjwa. Na amefanya kama ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Amen.
16.
16.
Confess your trespasses to one another.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Pray for one another,
na kuombeana
that you may be healed.
mpate kuponywa.
Amen.
The effective, now we reach what the brother said.
Sasa tunafika kule ndugu alisema
The effective prayer, the effective, fervent prayer of a righteous man avails much.
kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
Amen.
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 It is something to do.
Kitu cha kufanya sasa hapa,
Now here, because we are talking about the open door,
manake tunazungumzia kuhusu mlango ulio wazi.
it's now a time where the missionary effort was to be done.
Sasa ni wakati wale watumwa walikuwa, kazi ya utumwa ilikuwa ifanyike.
Amen.
Amen.
Amen. And let me show you in the Bible how it was done.
Amen.
Na wacha nikuoneshe kwa maandiko ilikuwa inafanyikaje wakati Elohimu anafungua milango.
When Elohim opens doors. I've written so many scriptures here
Nimeandika, nimenakili hapa chini.
because only Elohim can open.
Manake ni Elohimu tu
Amen. Amen.
If he has not opened, don't force.
anaweza akafungua. Kama hajafungua usilazimishe.
Amen.
I just want to take in this 10 or 15 minutes.
Nataka kuchukua dakika 10 ama 15
Let's go together and read Acts of Apostles.
na tuende tusome maandiko katika Matendo ya Mitume.
What are we talking about?
Tunazungumzia kuhusu nini?
Open doors. Before we go to missionary, let me show you how Elohim can open doors.
Mlango ulio wazi. Kabla uende nje, utoke nje kuhubiri.
Acts of Apostles chapter 5.
Matendo ya Mitume mlango wa 5
Let's start reading from verse 17.
na tuanze ile aya ya 17.
Then the high priest rose up, and all those who were with him, which is the sect of the Sadducees, and they were filled with indignation.
Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio waliokuwa walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Wivu.
Amen.
Juu ya nini wivu?
Why indignation?
It's because they saw the brothers who believe in Jesus, Yeshua,
Ni kwa sababu waliona wandugu waliamini Yeshua
performing the miracles.
wakitenda miujiza.
Amen.
They were in the line of duty.
Walikuwa katika hali yao ya utendakazi, hawakuhisi vizuri.
They did not feel good. Now they say,
Wakasema,
and laid their hands on the apostles
wakawakamata mitume,
and put them in the common prison.
wakawaweka
Not in prison, but common prison.
ndani ya gereza,
To despise them.
kuwadharau.
Because the prison VIPs can go and prison the kawaida people can go are not the same.
Ile gereza wakuu wanaweza wekwa na ile gereza la watu wa chini zaidi.
These were working for Yahweh.
Hawa walikuwa wanamtumikia Yawe, kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa.
We're preaching the gospel, healing the sick. That's the highest government ever in the world.
Hiyo ndio serikali ya hali ya juu sana ulimwenguni.
Now they took them, the ministers of Yahweh.
Sasa wakawachukua wa Yawe,
They put them in the common prison, jail.
waliwaweka katika ile gereza la kawaida, watu wa kawaida.
Were they serving Yahweh?
Walikuwa na Tumikia Yahweh.
Remember, Elohim says, I know your
Kumbuka Elohimu yasema na yajua matendo yako.
But at night, hallelujah.
Amen.
But at night,
Lakini
don't you just translate what you are hearing. At night,
usiku,
an angel of the Lord opened the doors.
Amen.
malaika wa Bwana akafungua mlango.
Brother, it does not matter what they are doing to you.
Haijalishi watafanya nini kwako,
They can even come five in your house
hata
Amen.
to try and bring you down.
watakuja watano nyumbani ili kujaribu kukuweka chini.
Elohim will open prisons.
Elohimu anayefungua
Amen.
Elohim will set people free.
magereza, ambaye anaweka watu huru, hajabadilika leo.
He has not changed today.
Amen.
Say amen. He can open door
Amen.
Anaweza fungua milango na hajafunga.
and he has not closed. Amen.
Amen.
The angel of the Lord, every time you see in the Bible angel of the Lord,
Malaika wa Bwana, wakati wote unaona malaika wa Bwana
it is not an angel.
sio malaika,
It's God himself.
Amen.
So God is also called
Mungu mwenyewe.
Amen.
angel of the Lord.
Sasa Mungu pia anaitwa malaika wa Bwana.
Now, if you are talking to people who don't know this Bible language,
Sasa kama utaongea na watu ambao hawajui lugha ya hii Biblia, sasa tunaona hapa kuna wawili hapa, tuna Bwana na tunaye malaika wake.
see, we see there are two here. We have the Lord and we have his angel. Remember in the case of Manoah,
Unakumbuka ile taarifa ya Manoa?
the Bible says the angel of the Lord came down
Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka chini na akamuongelesha yule dada, naenda kuwa na mtoto
and he spoke to the lady. You are going to have a child and you must not cut the hair.
na lazima usimkate nywele yake.
Now you see, now people say, yeah, you see. And the angel of the Lord said you must not cut the hair.
Sasa unakuta watu wengine wanasema, unaona malaika wa Bwana anasema usikate nywele.
So me, I leave my hair. Are you Samson?
Wewe ni Samson?
That one was for Samson.
Hiyo ilikuwa ni ya Samson.
You cut your hair.
Wewe kata nywele yako.
Amen.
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 Because the scripture says it is a disgraceful thing for men to have long hair.
Amen.
Manake maandiko yanasema ya kwamba ni aibu mwanaume kukuwa na nywele ndefu.
Now the angel said,
Sasa malaika akasema
he must also not drink wine.
lazima asinywe mvinyo.
The moment the angel appeared there,
Mradi ile dakika malaika alishuka pale, angalia hii tabia,
check this character. She went to inform her husband.
alienda kumpatia taarifa mume.
A real good wife
Mke halisi
is a woman who does not hide anything to her husband.
ni mke ambaye hafichi chochote,
Say amen.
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 But the one who is not telling you things,
lakini mwingine hakuambii mambo
and she does not feel free to tell you,
na hayuko huru kukuambia,
she has got an evil spirit.
ako na roho chafu ndani yake.
Check.
Angalia,
She could not hide.
hangeweza kuficha.
She was talking to a man.
Alikuwa anaongea na mwanaume,
She reported to her husband. Because the husband said, if that man comes again, with some anger also of a husband, if that man comes again, I want to see him.
taarifa mwana, kama huyo mwanaume atakuja, unajua nini hasira kama huyo mwanaume atakuja tena, nataka kumuona.
He was right.
Alikuwa na haki, manake
Because he's the owner of the wife.
Amen.
anamiliki yule mke.
Amen.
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 You also, don't talk to other people's wives
Wewe pia usiongeleshe wake za watu wengine
without the presence of the husband.
Amen.
pasipokuwa na uwepo wa mume
Say amen.
Amen.
wake.
You go to visit your brother.
Unaenda kumtembelea ndugu, hayuko karibu, usiketi hapo sema sasa hakuna
He's not around. Don't sit there and say, no. Oh, fellowship. Hakuna fellowship with somebody, your brother's wife. Hakuna fellowship.
Kuna.
na mke wa ndugu
Hakuna.
Amen.
yake hakuna ushirika hapo.
Because that was the habit of Satan in the Garden of Eden.
Manake hiyo ilikuwa ni tabia ya shetani
Mm.
He only waited when Adam was busy with the animals and all these other things.
huko shambani. Alingoja tu mpaka Adamu alikoshughulika na wanyama.
Then he appeared to the wife.
Hapo sasa ndiye alikuja kwa mke wake.
Did really God say? No.
Mungu hajasema.
Eve, instead of rebuking him,
Sasa Eva akaanza kumkemea.
she started now having this Facebook conversation,
Sasa alianza hii mawasiliano ya Facebook, hii mawasiliano ya WhatsApp, mpaka
the WhatsApp conversation, until she committed it.
akafanya hiyo.
Sisters, if that Facebook thing and the WhatsApp is leading you to this, take the phone, sell it.
Dada, kama hiyo Facebook inakuongosha hii ama hiyo WhatsApp, chukua hiyo simu uza.
Say amen. Especially married women and those who are not Yet married.
Na sana sana wale wameolewa na wale hawajaolewa.
You say, oh no, brother, we are civilized.
Unajua sisi ndugu tu
You buying your small boy, a small girl, these smartphones, and now they are connected to these evil things.
unamnunulia mtoto wako mdogo kati. Sasa hata hujui.
You don't even know. Your child is becoming a man in your house. You don't even know.
Sasa mtoto wako anafanyika mume ndani ya nyumba mtu.
Your daughter is busy with the things and men and boys with the phone.
Binti wako
You don't even know.
na vijana na hujui.
Parents control those things.
Wazazi lazima mumiliki hizo vitu.
Say amen. Yeah, phones are also like this, what we saw with the IEBC.
Simu ni kama hii tuliona na IEBC.
You can check to know what he or she was doing.
Unaweza chunguza uone kile ambacho yeye alikuwa anafanya.
Those ones say they cannot be deleted.
Hizo haziwezi hata akivuta.
Even if she deletes, he deletes. There's a place you can go.
Kuna mahali unaweza enda.
Then you'll know who your real daughter is or who your real son is.
Hapo sasa ndio utajua binti wako ni nani ama mwanao ni nani.
If you cannot master that thing of the internet, leave them.
Kama huwezi miliki hiyo mambo ya internet, achana nao.
Everybody say amen.
Amen.
Once more, amen.
Amen.
Watch out. Watch it. No, no, brother, we are civilized. You see now.
Najua ndugu, sisi tuko na
Take this phone that way you cannot do anything. Just to reach him or her, and it's it.
nunua hii simu ambayo huwezi fika mahali.
Simple one.
Kumpigia tu simu halo halo, imeisha, imeisha.
Finish. Amen.
Amen.
One day he will come and say, Mama, this is my girlfriend.
Siku moja atakuja, mama, huyu ni girlfriend yangu.
Your son.
Mwanao
Bringing a lady. He calls
analeta mwanamke anamuita eti
girlfriend.
rafiki msichana.
And he's 12 or 15 years old.
Ama na ako miaka 15.
What are you going to say?
Unaenda kusema nini?
Say, oh no, but you see, Brother David, you see, it's a civilization.
Najua ndugu David sasa. Najua.